And we are live, guys. Unajua ni aje? Sisi ndo wale wasee tunakuamianga every other Tuesday. Show ni Shujaaz Connect ukiwa na the one and only Jamal the One. Si ndio? So leo nataka tubonge juu ya history ya madoki. Tumecheki madoki hapa hivi wamekuwa na mgomo for a while sasa, ni kitu imekuwa prolonged na imekuwa juu ya issues zao mostly kukosa kuelewana na gava, si ndio? Kwa sababu moja au nyingine. But as a result of the strike, tunacheki kuna wasee wengi wanaumia hapa hivi chini. Kuna wasee wanaumia, kuna msee alikuwa mgonjwa, kuna msee alikuwa anaendanga checkups. In the long run anaenda maybe kukosa kuattend hizo zote, na maybe anaenda kukua maybe handicap, disabled, cause inaendelea kumuaffect kimwili, kiafya. Na kuna mwingine pia alikuwa maybe amepata ball, alikuwa anataka delivery. So tunataka kujua watu kama hawa in this case yenye kumekuwa na a series of doctors strike, wamekuwa wakihandle aje ama wamekuwa affected kivipi? Ungana nasi for the next one hour, eh? Tutajaribu tufike one hour, but leo niko na the one and only Samantha, anajiita Samantha ama Diana Luvanda. Diana, gotea watu waambie moja mbili kabla tuendelee kwanza.
Hey guys, my name is Diana Luvanda Samantha. Yeah, and at least leo Jamal, I'm happy leo umeniinclude kwa your shows. I'm very happy to be here. So yeah, let's do this.
Asante sana, karibu sana Diana manze hapa hivi, hiyo hivyo ndo tunakuanga. Tumeamua sasa tunataka tubonge na mavijana pale hivi mtaani, tunataka kuanguka kwa ground, tujue situation vile inakaa, unacheki?
Yeah.
Juu sisi most of the time sisi ndo tunakuanga affected.
Yeah.
Na sasa Diana, maybe wewe unaweza ningependa sana kupata view yako.
Yeah.
Wewe una feel pale kwa ground after maybe kumekuwa na doctor strike mara moja si mara mbili, wanarudi wanagoma tena, wewe una feel mavijana pale kwa ground wamekuwa affected aje, ama hata wewe mwenyewe unaweza kuwa maybe umekuwa affected na tujui, what do you feel, ama unaweza sema effect imekuwa gani kwa Mkenya wa kawaida?
Yeah, kumekuwa na a lot of negative effects due to that, cause una get like unajua venye sahii kulikuwa na corona, corona ili bring a lot of things sana. Unapata sasa doctors on a strike, alafu number ina increase, ina increase and increasing, alafu watu hawako hosi, it's so hard. And then it's not about corona, and we also have a lot of issues na ugonjwa nyingi huku nje. Like mimi personally nimeenda juzi hosi, it was like last week but one, and you can imagine, si ati, private hospitals are very expensive, and when you go to the hospital unashinda huko the whole day, hakuna mtu anakushughulikia. Sijui, it's so bad, it's so bad. Hata mtu anaweza kufia tu kwa line akingoja kusikia the next, akingoja kusikia what's going up next, juu hakuna mtu hata ako there. But sasa mimi I think the main problem here is our government, because how do you just not pay people? What these people have been working, they need to pay bills, they need to cater for their transport, food and everything. So to me, I think it's not good at all.
But sasa nikuulize kwanza, Diana, juu hawa watu vile umesema maybe wako na reasons zao za kugoma, ni kweli, but pia hata jiweke wewe mwenyewe in their shoes, eh? Unacheki maybe wewe pia uko na familia yako, Ulikuwa na kaloan mahali labda ulikuwa unalipa rent, uko na watoi wanasoma wanakula, na maybe or maybe mwenye anafaa kucater for those needs ameet your expectations, wewe ungefanya nini wewe mwenyewe?
Yeah.
Unacheki ni reasonable to some extent wao kugoma, but kwa wenye maybe wako wanahitaji hizo services zao hayuko justifiable in any way, but so it's a win-win and it's a lose-lose to all parties yani. So mi siwezi watetea na siwezi pia wa defend pia, but at the same time na swali ni hii kwanza nikuulize wewe unafikiria ama unafeel ni nani anakuwa affected the most, since hapa hivi tuko na two groups of people? Kuna wale wenye tunaweza sema maybe ni mabwanyenye na kuna hawa wa ground manze, hawa walalahoi.
Yeah.
So unafeel ni nani wako affected the most?
Of course walala hoi ndo wako affected, because hatuna, I mean, we don't have anything for real. Hii corona ime affect everything, by the way. Business wise, work wise, most of the people wamekuwa affected. Na una get mtu akiwa hosi, like for wale watu hawajaomoka sana, the only place you can rush to ni easy public hospitals because ziko easy, alafu pia it's something that you can afford. For those mabwenyenye wale unasema hivyo, those people at least they are well off. Private hospitals wanaweza they, I mean, Lazima tu kuna way out, but if you look kama watu wanaishi ghetto, for real, mtu anaishi ghetto, hana do for real, as in corona affected everything, hana do, atafanya aje? Watu wanaumia ni hao watu wenye wako life yao iko chini kabisa.
Sawa, asante sana Diana kwa huo ujumbe. Na sasa maybe to my next question, nimecheki pia kulikuwa na history ya vaccines rollout. Do you feel that maybe wewe kama penye huko, maybe wewe mtaa yenyu mlikuwa mmeambiliwa vaccines zinafaa kuingia time fulani, una feel kama inaweza kuwa affected in any way?
Yeah. For real, mimi story ya vaccine nimeisikia but sijui hata kama zilikuja. I mean, I've never heard of that.
Okay, yes, I know hujui kama zilikuja ama hazijakuja, but sasa since now kumekuwa na doctor strike, do you feel like sasa hiyo strike inaweza fanya hiyo rollout plan yenye walikuwa nayo ikuwe delayed much further?
Yeah.
Because at the end of the day hao wenyewe ndo wanafaa kuvaccinate watu.
I think so. Yeah, I think so because hata hiyo doctor strike 86 people ndo wamekuwa fired, right? After hiyo nini wenye walikataa kurudi job walikuwa 86 people. Alafu you see that's quite a large number. It's quite a large number. As much as tuko na a lot of nini manurses au wenye wanawork kwa hospitali, but 86 for real, it's such a large number and you never know. I'm sure people are going to work but hawana ile psyche ya job. Unajua kuna wale watu hawakutaka kuwa fired, walirudi to job because they need to pay for their bills. But in real sense, hata kama ni mimi narudi job and I'm not being paid, nitaifanya tu, sitafanya na roho yangu. I'll just do shady work because after all nitafanya tu because I have no otherwise.
Sawa sana Diana, before tuendelee sana cheki wasee washaanza kutune in, wacha ni big up wawili watatu alafu tuendelee, au sio, si ndio? So na cheki tuko na Samuel Ann Mateshe anasema niko tuned in, asante sana Samuel.
Sawa.
Na cheki tuko na Alain Mbappe anasema labda gava iwache kupigana. Hapo sijaelewa tumemaanisha, unaweza tuelezea tu vizuri Alain unamaanisha nini kusema hivyo? So tuko na mwingine anajiita Habib Mary anasema sijui gava inadai aje cause hawa solve hii issue. Sawa, tuko na mwingine anajiita Starboy Savage anasema asante sana DJV na kucheki manze, thanks manze for tuning in. Na cheki tuko na mwingine anajiita Gentrix Way China anasema walai hiyo ndio inatumiza cause hatuna do ya kwenda private hospital. Tunakuja hapo. Michael Kane anasema wacha waendelee kustrike juu hao pia wako na haki. Santos N Mogela anasema so bad, wanajishughulikia hao wenyewe, majali raia. Hizo 2 million zipatiwe madoki. Okay, your view. Jesse Wekesa anasema manze, death rate zime increase, no health services, pregnant mothers wanaumia, old people wanasuffer mazee. Gava ya China story ya BBI kwanza isettle madokta warudi works. Wacha tusimamie hapo kwanza, tuende na historia ya huyu mjamaa anajiita Jesse. Jesse anasema kuna hawa wasee wenye wako na ball wamadhe, kuna hawa wasee wenye ni wazee pia wanahitaji some maybe medical services, na kuna wale pia wenye hawana za kuafford private hospitals. Wacha tuanze nao kwanza, walala hoi wenye tulikuwa tunaongelea. Tunajua wasee wengi hapa hivi kwa ground wako covered maybe ama wamechukua ile NHIF, si ndio? So na inafika maybe kuna vitu zenye NHIF haiwezi cover.
Yeah.
Tuseme uko na ugonjwa ambao hauko covered na NHIF, imefika na time yako ya kwenda hospitali, maybe sawa wamekwambia manzee, hapa hivi itabidi umetoboka.
Yeah.
Wewe kama wewe for example, nini una feel inaweza kustrain sana na ni to what extent una feel unaweza enda kushughulikia kitu kama hiyo, ama una feel like kama si public hospital ama si necessarily public hospital, like una feel kama haiko covered na NHIF hauwezi afford?
So me, okay, for real. Watu venye tu huyo msee amesema, like watu wako na ball nini, they all people wana pass through a lot, wana go through a sorry for that. In that ikihappen yenye unataka kuishia hosi, imagine huu ni madhe ako na ball, anataka kwenda hosi. Ukifika hosi, you're told that doctors are not working, wame strike. Unafikiria ukienda private hospital utaenda huko? Yes, hata ukienda private hospital, you know most of the private hospitals, si ati you just get admitted nini nini, lazima you do some payments before even you get admitted. Sasa I don't know even what to say, but me what I think ina affect sana hawa watu.
So kuna huyu sasa mwenye ameenda private hospital, tuseme hata amepiga kaharambe kake kadogo, amegather from huku na huku moja mbili, But bado ameenda ijatosha, na alikuwa labda hata na kaloan. So mtu kama huyu, unanipata?
Yeah.
Unanisikia? So kuna mtu kama huyu anasuffer sana na kuna venye anafeel yeye maybe to some extent pia anaanza ni kama ana give up na life. Do you feel like pia hiyo inaweza lead to depression kama wewe from your own perspective?
Of course, yes. Yes. Ita lead to depression, of course, because hata ukiangalia in that tumesema mtu anaweza enda kufanya harambee. Sahii kuna corona, sahii life ni hard. Hiyo harambee hata ukifanya sidhani kwa utapata hiyo pesa inaweza kukusaidia kufika huko. Mtu anafikiria atafanya nini? You go to all the places, doors zimefungika. I think our government pia is just the big deal here. Unapata mtu ana, by the way, hata unaweza pata mtu amejiua just because hana otherwise. You have a family to feed, alafu ndo uko na bills za hosi. Kuna mgonjwa amekaa hosi for all that time, hana do za kulipiwa hosi. What do you do? For real, you have no otherwise. Unapata tu mtu amejiua juu hana otherwise kitu ya kufanya. No one is there for them. People are not the same. Some people are out here struggling so much.
Wacha tuongee story ya kujiua kwanza, na tunajua kuna hii department kwa hospitali yenye huwa ina deal na counseling ya hii huoffer counseling sessions kwa watu wenye wako depressed, kwa hawa wenye maybe ni drug addicts, so na kuna hawa wenye wako na issue zao pia maybe wenye wanafikiria mambo kama hayo ya kujiua maybe. So kuna hiyo department pia, the counseling department. We una feel hiyo ni kitu yenye pia inafaa, okay, like waki strike, what would your advice be to the government, supposing kuna mtu anakusikiza sahii kwa gava, kuna departments zenye maybe ni critical sana, maybe zenye unafikiria according to you zinaweza maybe wanaweza consider wawache hata madaktari moja mbili wakuwe wakiwork zikuwe active?
First of all, hiyo issue ya counseling, unajua pia tunaangalia the level of people tunaongea about. These people who are from the ghetto ama low level guys from family. Mtu atafikiria kwenda counseling, mtu atakuwa na hiyo time ya kufikiria kwenda counseling. Ako na bills left, right, center. I don't think hata hiyo kitu itakuja kwa akili, na hata ikikuja kwa akili atakuwa like, we also have your payment ya counseling and stuff. It will just be a big deal. Alafu about the government, to me I think the government inafaa tu wakae chini waangalie vitu important kwanza. Sahii wache kushughulikia vitu na sijui BBI, kushughulikia vitu za politics. At right now inafaa waangalie kitu itatusaidia us as a country kujua the way forward. Kama hiyo story ya hosi, by right now manze inafaa kuwa washamaliza kushughulikia. People are suffering out here. Time kama hii inafaa tukiwe tunashughulikia vitu zingine. Imagine from December sahii tunaingia almost tunaingia March, and like doctors are still striking. For heaven's sake, these guys have to sit down, wajiplan, wajue the way forward so that even us as citizens tuache kuteseka.
Alafu unajua wanasemanga pia kwa hii life inakuanga kama weighing scale. One side ikienda chini, kuna side ingine yenye inapanda. So what I mean by this is madoki wamestrike.
Yeah.
Kuna hao wasee wengine pia wenye wako mtaani tunawaitanga quacks. Sijui kama unajua quacks ni nani? Quacks ni hao watu wenye wanakuanga na tu clinics wamejificha ficha, wana offer services but hazi meet those the standard medical
Yeah.
required nini medical required level, that is the standard itself yenye inahitajika medically. So ni mtu amekuja ameenda amefungua ka clinic kake kama biashara venye unaweza ndio ufungue duka yako, ameona mimi naweza fungua ka clinic kwa nchi watu tupili tunapo hivi tudawa tu nini nini.
Yeah.
So kuna hawa watu, sijui mtaa yenyu kama kumechipuka watu kama hawa na effects zimekuwa gani?
Kidogo kuna?
Okay, kuna hawa watu tunaita quacks. Mtu ameenda amefungua clinic kake, ameanza hata kuvaa dust coat pale, lab coat, anajifanya yeye ni daktari, anapima watu tu damu, ukienda pale anakuambia nataka kupima mkojo, anauzia madawa.
Yeah.
Sijui kama mtaa yenyu kuna wasi kama hawa wamecome up, ana effects zao kwa hiyo mtaa yenyu na feel zinaweza kuwa kama gani, especially kwa the patients wenye wanaenda kwao?
Yeah. You see, like time kama hii, now that the government is off, hizo, I mean the public hospitals ziko off, ukienda to those like small hospitals, they are more than expensive because they know you have no otherwise. Ukienda hizi za si ni mtu amefungwa tu kitu kama kichemist, but in that chemist kuna watu wanakuwa treated for real. Even if you, I remember there's a time nilikuwa na homa tu ya kawaida. I went to that small ka clinic, And I was like, surely homa naambiwa nitoe 1800. How comes homa tu hizi madawa kidogo kidogo zile unapatanga zile cheap, ukienda hosi unafika hivi unaambiwa 1800. For real, imagine me hata sikuendelea, nilirudi tu home. So mi hata naona as much as inasaidia in hizi maugonjwa kidogo kidogo for those who have that little amount of money, but in a way pia it's expensive.
So kenye nasema ni hii, kuna hao, yes, kuna those legit clinics, but quacks sasa ni watu wenye si medically trained. Ni mtu tu amekuja amefungua tu ka chemist juu anaona kuna chemist na anaweza fungua chemist kama movie shop. So huyo ni mtu tu amekuja hana experience but anataka kuanza kutibu.
Oh.
So una feel impact ya mtu kama huyu kwa society inaweza kuwa gani, especially kwa watu wenye wanaenda? Remember, kuna watu wenye wanaenda pale kupata matibabu, anadunga watu maybe hadi shindano, ni mtu ajui hata maybe kushika shindano. Una feel mtu kama huyu impact yake inaweza kuwa felt kwa society in what ways?
So bad. That is so bad. Unajua mtu kama huyo haezi handle a critical mtu mwenye ni mgonjwa ile design yenye haezi handle. Alafu pia si eti ako na equipment zote. Yeye anaweza handle ugonjwa kama malaria, na sasa unasikia mtu ajui kudunga sindano, so una expect aje kupata like full medical, like kupata tu ile matibabu poa from such a person? Huyu ni mtu hana experience, hana license, hana anything to do with medical. So that is too bad. Hiyo naye zi.
Eh, manze, na watu kama hao manze, place mko manze, mjue pia hata kama ni business mmeingilia, mnatake advantage maybe ya the fact that hao madoki wako on strike. Chezeni chini manze, jua hapa hivi unacheza na life ya msee, unadunga mtu ama umpe the wrong medication na msee anaweza nyoria man as a result of you, na wewe ndio utakuwa liable. So in as much as tunatafuta do, tutafute the right way, si ndio? Na tuwe considerate pia. So acha nikuulize swali lingine, maybe a quick one to do with magonjwa. Do you feel that like hii time yenye kumekuwa na strike ya madoki magonjwa zimeongezeka?
Yes, zimeongezeka sana. Alafu I don't know, unaona hii time ndio watu wengi wako na maball. Sijui if I'm the only one who nimeona hivyo, but there's a time I was in a hospital na nikapata watu wa na ball, hiyo tu place ya watu wa ball ni wengi sana. So even I was asking myself aje tu, I think magonjwa zimekuwa mengi. Alafu ukiongezea pia sahii, I'm sure pia unasikia ma accident left, right and center everywhere, ma accident ndo hizo, magonjwa zimekuwa tu mingi, corona ongezea nini, zimekuwa tu mob.
Yeah, na nakumbuka tukiwa pale chuo tulikuwa tunaambiango kuhusu communicable diseases, eh? Hizi magonjwa za kuambukizana kama sijakosea. So I feel like saizi maybe inaweza kuwa na ugonjwa enye ningeenda kuona daktari kama angekuwa available, ingekuwa treated na ingenisaidia nikose in such a way that singe pass on to the next person. So tunge cut that chain at some point. But now that maybe tuko hivi, mi na interact na mtu, nikienda maybe sisi pate mtu wa kunishughulikia, ama nikienda mahali pengine nakuja nayo maybe kama ni job ama mahali pengine na interact na watu, nikisneeze ama nikifanya nini, na pass on to the next person na pass on and the chain continues, which might be dangerous because inaweza fika mahali tushindwe kuicontain. Ndio. Wacha tubige hapo wengine watano hivi na cheki wasio endelea kucome through na ma comments. Kuna Eddie Dre Junior anasema watu wanakufa na ni walala hoi wenye hawezi afford private hospital. Kuna mwingine anajiita Sanchez Ponsa anasema na kutambua bro, safi sana. Kuna mwingine anajiita Michael Kimayo anasema mimi imeni affect sana juu nimekuwa msick, nikaenda hosi, sijapata huduma yoyote hadi imebidi nimerudi mtaa, nikalenga sahii navumilia tu chungu. Wacha tusimamie hapa kwa Michael kwanza, na nikuulize a quick one. Sijui kama uko na rafiki ama mtu mwenye unajua maybe alikuwa akigo through some therapies na saizi maybe venye ana handle now that maybe hizo services zimekuwa stopped for a while.
Yeah, I have a friend. Siwezi sema, sijui ni therapy, but alikuwa na ball. I think it's just the same case. Nimekwambia I was in a hospital one day, nikapata wase wa ball walikuwa wengi. I was with that my friend, alikuwa na ball. So we went to the hospital. Tukakaa huko kutoka asubuhi mpaka saa 8, hakuna mtu anashughulika. And then alikuwa anaumwa vibaya. We had to go back home. Akaumwa like alikuwa hata, I mean, haizani. Tukasema let's go. Tukaenda, actually we went to like a small hospital pale, hizo nakwambia zile za machemist. We went there, kufika huko akapewa dawa. Dawa haikusaidia anything, so we had to go back to the hospital. Going back to the hospital, I mean, sorry, it's just the same case. Mpaka wa leo, it's just hizo kutumia hizo madawa, of which hizo madawa za chemist zinakusaidia tu for a 30 minutes ugonjwa inaisha, hiyo maumivu, alafu you get back to the normal pain, and then after a few time pia inarudi. So for me, I think imekuwa a very big deal kwanza kwa those people who are undergoing ugonjwa.
See, I thought hiyo ndo inaitangwa palliative care or palliative drugs yenye unapewa kushikilia tu uchungu, then baadaye zinarudi. But unajua hapo, by doing that I feel like personally huja solve, rather huja bring up that tentative solution kwa hiyo shida yenye iko hapo. So and that's why I feel personally that it's very very important kuwa na a medical practitioner mwenye unajua nikienda hospitali atanidiagnose na hii, atanipima hii na hii na juu ugonjwa penye iko nipatikane. For example, in your case, huyo dem sasa venye alitoka hivyo alikuwa na ball, eh?
Yeah.
Maybe risks gani wewe zingine una feel anaweza kuwa exposed to now that yeye ameenda tu amepewa dawa, uchungu imeisha, but imerudi baadaye?
Me sasa, according to being exposed, I don't know, just what I can say is at least the government those, if there's anyone who is watching this and ako able kusaidia, wasaidiane tu manze. People are suffering out here. They just try how much they can, wasaidiane, things get back to normal, doctors warudi job, kama ni payments walipwe, kama ni protective outfits zenye wanafaa kupewa ndo wasikue as in hizo magonjwa zisiwapatie. They just do it for the sake of us.
Asante sana, and I hope there is someone out there listening to you, na I hope watasikia kilio cha mnyonge hapa hivi chini na they'll do something about it. So nacheki hapa tuko na Honorable Hon Fred Mosera Temo anasema private hospitals wanavuna poa, but kwa masafara wale wasiki inabidi wapone na osmosis.
Yeah.
Kuna mwingine anajiita Moniki Elijah anasema gava ichangamke manzee, ilipe hao wahudumu wa afya, manake health is wealthy kabisa. And we also need for us to develop our economy, we need healthy people ndio waende wapige wera manzee. Hakuna venye utaenda wera ukiwa msiku and then you expect to deliver, itakuwa uta give maximum output. Tuko na mwingine anajiita Kasia Shiko anasema common mwananchi anakosa services za doki, lakini wahesho wanaweza access juu wako na private doctors. Hakuna do ya kulipa madoki na walimu, but kuna do ya referendum. Okay, kuna VDJ Bradboy anasema deaths zimekuwa mingi sana na wagonjwa wameongezeka. Rob Peter anasema sisi tunaumia juu wengine hawawezi afford private hospitals, madaktari walipwe. Ben Chege anasema tuko kimoja. Betty Teresa anasema niko tuned in, asante sana. Andy Kenny anasema kwanza madaktari wako na stress sana, wengine hata wamesimamishwa job. Hebu imagine. Benja Oji anasema niko ndani mkuu, asante sana. Tuko na Dantes KE official anasema gava iko na do ilipe madoki. Peter King anasema uchumi imeharibika sana, hebu madoki walipwe. So Samantha, nikuulize swali nyingine, eh?
Yeah.
Wewe assume wewe ulikuwa daktari, nataka tu nipe opinion yako. Unalipwa hizo do maybe hata zilikuwa zinakutosha maybe, I don't know, in the first place, alafu umeacha kulipwa, so na wewe bado ndo ulikuwa breadwinner, eh? Na labda tu ulikuwa na loan mahali, ungefanya nini kama daktari? Wewe ungegoma? Assume sasa wewe ndo uko in their shoe.
That's a hard question.
Yes.
But okay. I would wish to attend to people. I'd wish so much because it hurts kuona watu wanaumia and you're able to help them. I'd really wish to do that. But if I was the one, pia we are human beings, manze. We need to pay our bills. I will just look for something else meanwhile. Because siwezi tu kaa hivyo all that time. I look for something else inaweza kanisaidia, at least I get something. Surely I can't be working all that time, I'm not being paid, and people are taking it like it's normal. You see, for the case of this doctor who died, it happened that hakuwa amelipwa, I don't know, for quite some time hakuwa amelipa, and people were like saying it wasn't fair, nini nini, amework all that time and then amekuja kukufa. Corona ndo ilimuua. You can imagine services amekuwa akigive all that time na kuna mtu alishughulika naye. It was so painful. So as for me, if I was a doctor, I would help those. I would really wish to help. But ikifika point kama hii, I have no otherwise. Ikifika point yenye you can't do something, what do you do? You just walk away. That is for me, I will do that.
So to you it's right and it's wrong at the same time Kenya wanafanya.
Nani, ma doctors. Siwezi sema me I'm on their side because okay, inauma tu juu ya people, but me I'm on their side. If I will, ningekuwa mi ni daktari, I would just have walked away for real. I'm a human being.
But unajua,
I need that money. I can't be working all that while alafu you don't pay me anything.
haya, nimekusikia maoni yako hayo, sawa sawa, tutasikia watu wanaendelea kusemaje hapa. Tuko na Peter King anasema, mimi nasema madaktari walipwe ndio warudi kazi. Asante sana. Kuna mwingine hapa anajiita Kisang John anasema MCAs kupewa magari kabla ya madaktari kusikizwa, that's not good. Hakuna mwingine anajiita Samidi anasema wagonjwa bana wanaumia, wahudumiwe. Kasia Shiko anasema nategemea my relatives na nurse, but local dispensary hapa home ina operate, thank God, but najua iko wasee mob hapa hawana option. Kuna mwingine anajiita Spina anasema I cannot, if I was a doctor I cannot help my area kama sipati do. Juu hata mimi niko na familia ya kulisha. So kuna mwingine hapa rafiki anajiita Rogers Mask anasema hakuna kitu wanatusaidia nayo na wanajilipa pesa mingi wakati manasi ndio wanatu help yet hawasaidiwi time wanataka do. Michael Kimayo anasema walinishow hakuna matibabu tungojee daktari, but nilingoja hadi nikapona nikapata energy ya kurudi mtaa. So imagine.
Actually,
Usichoke, no, at some point by the way unajua unaenda mahali
anasema alingoja hadi akapona.
akapona hadi akarudi mtaani. No, to some extent kuna kitu inaitangwa survival instinct. Unajua before your body gives up kabisa, like ile imekata kabisa.
Yeah.
Unakwanga umejaribu kabisa in all ways, yani kusurvive. Ukionanga yenyewe mwili imekataa yenyewe juu imefika tu mwisho. So yule labda alienda pale, akasema kahoma kamenilemea, oh sijui nini, ikafika pale akaambia doki amengoja moja 1 2 hours hai. Kirudi home bana, unajua kesho ni job na huwezi pewa off ingine, inabidi unapona at whatever cost.
Akapona.
Unapona at all cost bana. But anyway, mi naweza sema hivi manzi. Na cheki pia saa hizi tuko kwa hii story ya COVID manzi, bado haijaisha, hatujui inaenda hadi lini, hatujui kama itamutate tena, kutakuwa na another wave. So mi nacheki, mi naweza sema tu gava tu kenye wanaweza do man, ni chekini tu auta madoki juu hao ndo wasee manzee wenye wanatucheki tukiwa wagonjwa. Na unajua venye msee amesema hapa, health is wealth, na ni kweli, afadhali ukue uko na afya kuliko ukue uko na doo na huna afya poa, juu utashinda hiyo pesa yote, at the end of the day bado utapeleka hospitali. So why not make those hospitals good space penye?
Hata huko hospitali they still use,
Yes, unasemaje?
nasema our doctors, they still have to use their transport, they still have to feed themselves. Sasa wasipolipwa, how do they expect them to survive for real? How do they?
True. So nyi endeni mwacheki manze, na a good example is this time yenye tulikuwa na COVID last year, time the first case was announced in Kenya and there was lockdown globally. Unacheki kila mahali yani kulifungwa. So unapata hadi hao mabigi hawezi fly out. Unacheki. So at the end of the day mrudi kwa hospitali zenyu. So invest in your hospitals, make sure the services offered in the hospitals ni services fiti zenye si lazima msee hata atoke hapa aende India.
Yeah.
Plus hata utakuwa umerahisishia msee hiyo do ya kuenda kuitisha kwa watu through Harambee kwenda India, na hiyo do ya juu anaweza enda tu hapa hivi Kenya kwa hospitali moja fiti atibiwe na kwetu sawa, unacheki, na life itakuwa easy kwetu sisi wote, na tutajenga nje Kenya tukiwa sisi wote pamoja, si ndio?
Yeah.
Nacheki hapa hivi kuna mwingine amesema anaitwa Ritwan Malika anasema Wakenya wanaumia sana.
Yeah.
Yes, ni true Wakenya wanaumia, but I hope gava itasikia kilio chetu. Kuna mwingine anajiita hapa hivi Justus Onyinka anasema we suffer because of the government. Jana walikuwa Kisii na blah blah blah. Akasema politics ni nyingi but hakuna mtu ashughulikia madoki. Aha, kuna mimi anajiita Ray anasema ina affect kwanza hizo delicate sectors kama ICU na maternity. And I think kwanza hizo ndio areas zinafaa kuangaliwa. Mimi I don't know, but in my case, hata kama wanagoma, mi naweza waambia kuna areas zingine delicate zenye wenyewe hamfai kuacha hivyo. Hizi maternities, kuna hizi areas za accident and yes, level 5, I don't know, yes, hizo za accidents and emergency na hizi zingine zina require critical nini attendance, like attendance nafaa kuwa tu hapo.
I know. Yeah.
Msee akikamua hapa hivi, unajua huwezi mwambia ende akunywe maji ya ndimu akuje kesho kwanza. No, hakuna, ni msee akikuja amekuja, like so tujaliane manzee, tukae kama Wakenya, tuishi pamoja.
At the end of the day, hii unity manze inaletwa na vile sisi tunaangaliana wenyewe, na hiyo ndio itadetermine how far to take up this country
Yeah.
together. Tuko na Daniel Rungai anasema sisi walala hoi ndio imebidi tutegemee saja, viongozi wote wametutoka manze. Story ya madoki ni Mungu tu kutusave ugonjwa, serikali imewalipa eh? Serikali ingewalipa madoki wangerudi saizi wera na tungekuwa tu sawa. Asante sana na cheki hiyo comment yako Daniel, na nashukuru sana. So manze, tumelia sana manze. Gava place hawa manze frontline workers ndo hawa manze wa madoki. Mwacheki tu, wachekini tu, hata kama mtawalipa do nyingi, make sure wako comfortable na wanaweza afford at least kufika job, kurudi na ku sustain their daily lives. Na najua tukiwa fiti hivyo pia madoki najua hawezi tuachilia, au sio Diana?
Yeah, na pia hao madaktari at least waangaliwe in terms of their protective, zile mambo wanatumia to handle like those corona victims. We also need that so that pia hao wakue protected, like the hizo ma gloves nini, hizo outfits tu zenye wakivaa wako sure that hii itawasaidia na itawa prevent from the infections za wagonjwa. That will pia work for them well.
Ni kweli, na I'm sure gava ikisikiza hii maneno manze, tutakuwa fiti na kila msee atakuwa anapiga wera na bidii. Juu hakuna msee anataka kuumia, kila msee anataka kutengeneza future yake, na future yake unatengeneza ukiwa na health fit, na health fit unasaidiwa na huyo daktari.
Yeah.
So tuchunge hawa madoki na kwa sisi wote fiti manze, si ndio? Show imekuwa fiti, show inaitwa Shujaaz Connect. Tumekuwa na mimi Jamal the One alongside Diana Luvanda. Diana, gotea wawili watatu kabla tuondoke manze. Najua wewe ni Mluo umetoka huko Mutoma Village.
Oh, big up.
Tuma salamu kwa mmoja wawili tukiendana.
Hey, okay. Okay, I want to big up my friend. I'm quite sure I watch Kevin. I'm sure I watch and big up Michelle, and all my other friends, everyone who is watching, actually everyone now big up. Salamu kutoka huku kwetu.
Yeah, asante sana manze, na umekuwa na sisi hapa hivi, tumekuwa tukibonga manze effects za doctor strike kwa sisi wa Kenya ama wananchi wa kawaida, na tumecheki view zenyu, tumezipitia.
Yeah.
Asanteni sana kwa kucomment manze. Tupatane next time, same place same time, tutakuwa manze.